السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kama tulivyoeleza kabla ya dakika chache, tukauliza masuala ili kuhakikisha watu wamefahamu ama hawakufahamu. Katika jalsa yetu ya jana tulifika katika neno la musannif rahimahullah ta'ala alipotaja hadithi ya Ibn Abbas au athar ya Ibn Abbas aliposema walahu anhu qala hiya ila 700 aqrabu ila as-sab'i ghayra annahu la kabirata ma'a al-istighfar wala saghirata ma'a al-istimrar. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kutubainishia idadi ya madhambi makubwa kwamba madhambi makubwa ni mingi, walaysat munhasira biadad muayyan, madhambi makubwa hayana idadi maalum. Kumepokewa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja madhambi saba, kama ile hadithi tuliitaja jana, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kumwangamiza mtu. Sasa usije ukafahamu kwamba madhambi makubwa ni saba peke yake. Madhambi makubwa laisa laha adad, bali akatupa kaida ya kuweza kulitambua kila dhambi kubwa. Akasema kullu dhanbin khatamahu Allahu azza wa jalla bi narin au la'natin au ghadabin au adhabin, dhambi lolote ambalo limetajwa mwisho likahitimishwa kwa haya mambo manne: moto, laana, ghadhabu au adhabu, basi hilo ni katika kabairu dhunub. Na ahlul ilm wanazidisha qaida katika hii qaida, wanasema kadhalika ni katika ma yadkhulu fil kabair ma warada min al ahadithi binafyi al iman, ma warada min al ahadithi binafyi al iman. Ikija kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakanusha imani kwa mtu mwenye kufanya jambo fulani, hana iman, basi hilo ni katika kabair. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanusha iman, hazini mwenye kuzini hali ya kuwa ni muumini, hazini mwenye kuzini hali ya kuwa yeye ni mu'min, kumaanisha mu'min ambaye imani yake imekamilika si rahisi, hawezi kufanya zina. Nabii Allah Yusuf alayhi salam, jumla ya kwamba asbab ziko, mwanamke mzuri mwenye jaha mwenye mali na faragha iko, lakini kwa kuwa ni katika ahlul iman hakuzini. Wa anna linabiyin an yaqtarifa fahisha. Kwa hivyo ikija hadithi ambayo inaondosha, inasema kwamba Mtume sallama anakanusha imani kwa mwenye kufanya dhambi hilo, basi hilo ni katika kabairu dhunub. Hazini mwenye kuzini hali ya kuwa ni mumin, wala haibi mwenye kuiba hali ya kuwa ni mumin, wala hanywi ulevi mwenye kulewa hali ya kuwa ni mumin. Mtu akilewa, akizini, akiiba, wakati ule huwa ameivua iman, ameiweka kando iman, ndio akaweza kuyafanya yale mambo. Kadhalika hadithi ambayo imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa minna, laisa minna, si katika sisi. Hadithi yoyote ambayo ndani kuna laisa minna ni kuonyesha hilo Ni katika kabair. Laysa minna man fa'ala kadha, laysa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wa aljahiliya. Si katika sisi man latama alkhududa, mwenye kupiga mashavu yake, wa shaqqa aljuyuba, na akapasua nguo, wadaa bida'wa aljahiliya, na akaomboleza au akaomba maombi ya kijahilia. Yani mtu anapofikwa kwenye msiba, ukamwona mtu amefikwa na msiba, aanza kujipiga makofi, makonde, apasua nguo, aanza kuapiza maapizo ya kijahilia au kusema maneno ya kijahilia. Huyu itakuwaje, mimi nitaishi vipi sasa? Huyu alikuwa ni hivi, akinifanyia hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema si katika sisi. Kwa hivyo haya ni katika kabairu dhunub. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Muislamu, ahbabi fillah, Muislamu hafai kabisa kudharau masala ya madhambi. Useme kwani haya madhambi madogo. Ibn Abbas anasema la saghirata ma'a al-istimrar. Muislamu atakiwa atahadhari na ayaogope madhambi, maadamu laitwa ni dhambi, ni dhambi tu. Ndio mmoja katika salaf, adhunnu al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, anasema almu'minu yara dhunubahu kaannahu waqi'un tahta jabal yakhafu an yaqa alayhi. Muislamu siku zote anayatazama madhambi yake. Mu'min wa kikweli huwa anaona yale madhambi yake ni mfano wa mtu ambaye amekaa chini ya jabali, ana hofu lile jabali lisije likamfinika. Huyu ndiye mu'min. Wa amma almunafiq, ama mtu mnafiq au fajir, fayara dhunubahu kadhubabin waqa'a ala anfihi, ni mfano wa nzi aliyetua kwenye pua yake. Fa atara biyadihi hakadha, yani anachukulia dharau. Muumini wa kikweli akijua mimi nina madhambi hata kama ni kidogo, nafsi yake haina utulivu. Yakhaf, anaogopa min adhabi llahi wa batshi, kwamba mimi nikifa na madhambi yangu mimi niko kwenye matatizo. La budda an yakuna khaifan, na hii ndiyo hali ya muumini, kwa sababu kama mmoja anasema la tanzur ila sighari almasiyah, usitazame udogo wa dhambi. Na hiki ndicho kipimo ambacho kinafanya Muislamu aingie kwenye mtego mbaya. Tunaangalia udogo wa lile dhambi. Mmoja anasema la tanzur ila sighari almasiyah, usitazame udogo wa dhambi, walakin indhur ila idhami man asait, lakini tazama utukufu wa yule unayemwasi. Tazama utukufu wa yule unayemwasi. Tukiwa na mizani hii, Muislamu hawezi kuridhia an yabita lailatahu, usiku alale hali ya kuwa ana madhambi kisha na apate na usingizi. Yani Muislamu akijua kweli mimi ni muasi Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi usingizi hupati, la tajidu naum, kwa sababu hujui wewe Allah amekupangia nini kwenye usingizi wako. Qad yu'adhibuka wa anta naim, anaweza kukuadhibu hali ya kuwa umelala. Ndio maana Qur'ani imetufundisha tulete istighfar asubuhi na jioni. Asubuhi tulete istighfar na jioni tukihitimisha siku yetu tulete istighfar, ili ukilala usiku wewe umelala umetubia madhambi ya ile siku. Kabla ya kulala kuweka kichwa chako kwenye kitanda umwambie ya Rabbi, na kuomba unisamehe madhambi niliyoyafanya siku yangu ya leo. Ikiwa umelala ndio umelala kabisa, umelala na tauba. Lakini ukisema ngoja subiri sasa na miaka 40, subiri inshallah nikifika miaka 70, una yakini gani wewe kwamba utapambauka asubuhi wewe upige hesabu ya miaka 70? Kwa hivyo Muislamu atakiwa daiman an yujaddida tauba, na ndio zimekuja aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tutubie, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema Ibn Abbas, anasema musannif, wa li Abd ar-Razzaq anhu hiya ila 70 aqraba minha ila 7. Kuna riwaya mbili. Riwaya Ibn Abbas anasema madhambi makubwa ni mingi zaidi ya Ya saba. Katika riwaya nyingine anasema 70 aqrab, miaka madhambi 70 makubwa ni madhambi 70, aqrabu ila sab'i kuliko madhambi saba. Na ndiyo kwa kupitia hadithi hii hiya ila 70 aqrab, ndio wanavyoni wengi wametunga vitabu vya kabairu dhunub wakafikisha hii idadi 70, wakategemea hii riwaya ya Ibn Abbas ya pili. Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala kitabu chake Kitabu al-Kabair ametaja 70. Ibn Hajar al-Haytami ametaja 70. Umda yao ni dalili hii ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Sual, tushataja taarifu ya kabira. Je, taarifu ya saghira ni? Tumesema kabira ni kullu dhanbin khatamahu Allahu binarin au la'natin au ghadabin au adhab. Je, saghair, saghira? Naam, Abdullah.
Ni madhambi yaliyobakia ambayo si kabair wala si ya kufru la shirk.
Mashallah, ndio hilo hiyo jawabu, ndio hiyo hiyo. Nataka tu kwa uslubu mzuri zaidi, nataka uslubu wa kielimu. Kulingamana na hii taarifu ya kabair utaitoa taarifu ya saghair hapo. Naam, hii ndio system tulikuwa tukifundishwa na mzee wetu hapa. Ataka wewe mwenyewe ufikirie. Naam,
Kullu dhanbin lam yakhtimhu Allahu bila'natin au adhabin au ghadabin
au adhab.
au adhab.
Mashaallah, huwa amejibu, itabidi tumpe zawadi, na wale wengine mtapata pia, lakini huyu amekamua kidogo ubongo mpaka kufikiria kuleta definition yake. Ni kullu dhanbin laysa fihi adhabun wala la'natun wala ghadabun wala adhab. Ni ile ile tutaarifi ile ile tukuitwist. Na yule Abdullah pia vile vile tutampa, sijakaona bana mimi pia nimejibu hiyo. Tafadhali patie Abdullah. Wale wengine mtapata zawadi zenu vile vile, msifanye wasiwasi, eh? Tushawaandalia zawadi. Naam. Tumemaliza masala ya mlango wa kwanza aliyoweka al-musannif rahimahullah ta'ala, Kitabul Kabair. Mlango unaofuatilia anasema al-musannif, babun akbarul kabair. Babun akbarul kabair. Huu ni mlango unaozungumzia madhambi makubwa zaidi. Kuna kabair, kuna na akbaru alkabair. Kuna madhambi makubwa kisha kuna na madhambi makubwa zaidi. Tumefahamiana? Na musannif rahimahullahu ta'ala kuweka huu mlango ni katika tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min husni tartibihi lihadha alkitab, kwa sababu anazungumzia kabairu dhunub, so imekuwa ni munasib au tangulize huu mlango kwamba madhambi makubwa hayako daraja moja, madhambi makubwa hayako daraja moja kwa ukubwa. Kuna makubwa, kuna na makubwa zaidi. Bali dhambi moja, ahlul ilmi wanasema dhambi moja japokuwa ni kabira, lakini hukhtalifiana ukubwa wake kulingamana na qarainul ahwal. Kwa mfano mathalan, zina si ni kabira? Azina ni katika kabairu dhunub, lakini hili hili dhambi la zina huenda likawa ni kubwa zaidi kukipatikana mambo fulani, huwa ni kubwa zaidi kuliko kuzini na mwingine. Mathalan, mtu kuzini na mahrim yake, waliyadhu billah, zina ni haramu, kabair. Lakin law anna shakhsan zana bimahramihi, alaysa kadhalik? Ni dhambi kubwa zaidi. An yazniya bihalilati jarihi, mtu kuzini na jirani yake, mke wa jirani yake, hadha aqbah, alaysa kadhalik? Jumla kwamba zina ni kabira, lakin tatafawatu darajatu hadhihi alkabair hasab alqara'in allati tahtafu bihi.
Kulingamana na yale mambo ambayo yamekusanyika. Kwa hivyo musannif rahimahullah ta'ala ametuwekea mlango unaozungumzia madhambi makubwa zaidi. Kisha akataja hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu, anasema rahimahullah ta'ala fi sahihaini an Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala unabbiukum bi akbaril kabair qulna bala ya Rasul Allah qala al-ishraku billah wa uququl walidain wa kana muttaki'an fajalas faqala ala wa qawlu az-zur ala wa shahadatu az-zur fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Nafikiri mshaisoma hii hadithi eh? Naam. Katika chini ya mlango wa babu akbaril kabair ametaja hadithi ambayo imepokewa katika sahihaini, hadithi ya Abi Bakra, anasema radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuambia masahaba, ala unabbiukum bi akbaril kabair, mwataka niwajulishe madhambi makubwa zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na masahaba, ala unabbiukum, hakuambia ala ukhbirukum. Kuna tofauti baina ya alkhabaru wan naba, ijapokuwa yashtarikani min haythu almaana, lakini kitu kikiitwa ni naba, naba ni khabarun muhimun lilghaya, habari yenye umuhimu sana inaitwa naba, na habari ya kawaida huitwa khabar. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Naba, amma yatasaalun anin naba'il azim, ay al-khabar al-azim. Kwa hivyo Mtume swalla sallam anawauliza masahaba, mwataka niwapeni habari kuhusu madhambi makubwa zaidi? Mtume swalla sallam anazungumza, masahaba wanasikiliza. Kama mimi sasa nazungumza na nyinyi ndugu zangu, sisemi mimi ni mtume eh? Yani mimi nawahadithia na ile hali imesadifu, imeafikiana na hali ya Mtume swalla sallam alipokuwa akiwaambia masahaba. Hapa tunapata faida kwamba masala haya au hichi kitabu tunachokizungumzia cha Kabairu Dhunub min almasail allati yanbaghi an tuqada lahu almajalis wa yu'allama an-nas wa yukhbara an-nas, ni kuonyesha umuhimu wa maudhui ya masala ya madhambi makubwa. Ni masala ambayo yatakiwa ikuwekewe vikao na watu wafundishwe, waelewe, waelezwe. Ndio maana tunazungumzishana sisi, kama ambavyo Mtume anazungumza na masahaba, anawafundisha, amewawekea majlis, anawafundisha kabairu dhunub. Ikiwa masahaba wanafundishwa kabairu dhunub, na ni watu ambao walikuwa mbali zaidi na madhambi, lakini Mtume sallam alikuwa akiwafundisha na kuwabainishia. Kaif sisi tuna haja zaidi tuyajue. Kwa hivyo sisi tukiweka majlis khas tunazungumzia kabairu dhunub, itakuwa si bid'a tumezusha hii, bali ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume kana yukhbiru as-sahaba wa yuallimuhum bima yataallaqu bihadha albab. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uslubu aliotumia ni uslubu wa sual katika kusomesha. Wale wanaosoma education, tarbia, pengine wanayajua haya. Ni katika asalib za tadris, asalib za taalim, ni uslubu wa kuuliza swali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kuuliza maswali alayhi salatu wassalam, ambaye ni mwalimu bora katika walimu wote, na kila aliyekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ufundishaji wake ni lazima apitie kwenye ufundishaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ana ufundishaji wake mwingine ambao uko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ufundishaji wake utakuwa hauna natija, la yuntij. Hata haulai ulama tarbiya, wanavyoni wa education katika upande wa Kiarabu, ulumu sharia, utakuta asalibi zote wanazozitumia ni muktabasun min ahadith Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zimepatikana katika uslubu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Kwa hivyo ni katika asalibu akizitumia Mtume swalla sallam kufundishia watu ni uslubu wa suali. Kwa nini? Laftul intibah, ili kuleta zile withdraw attention ziwe ziko hapa na fikra. Ala ukhbirukum au ala unabbiukum bi akbaril kabair, wataka niwape habari kuhusu madhambi makubwa? Bila shaka moyo wako utakuwa na shauku kutaka kujua, na utasikiliza na utapulika. Masahaba wakamwambia bala ya Rasulullah. Masahaba walikuwa wanapenda kupata ilmu mpya, harisuna ala alkhair, walikuwa wanapupa kujua dini. Wakamwambia ya Rasulullah, ndiyo, tupe habari kuhusu madhambi makubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhambi la kwanza al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirku maanahu fi lugha at-taswiya, maana ya shirki katika lugha ya Kiarabu ni kusawazanisha baina ya vitu viwili. Na shirki imeitwa ni shirki kwa sababu mwenye kufanya shirki anamsawazanisha Allah na kiumbe katika jambo ambalo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan dua, dua ni haki ya Mwenyezi Mungu, haifai Muislamu kumwomba mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akaenda kuomba mwingine asiyekuwa Allah, tutasema huyu amefanya shirki. Kwa nini? Kwa sababu amesawazanisha haki ya Allah kwa kiumbe. Unapoenda kuomba kaburi, kumtakasia maiti, walii au mwingine malaika au mtumi, au ukaenda ukachinja kwenye mizimu kwa sababu mchawi amekwambia uchinje kwa jina la jini fulani, ujue umefanya shirki. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza na shirki kwa sababu shirki ndiyo akbarul kabair, kama ambavyo tauhid ndiyo a'dhamu ta'at, na shirku billahi jalla wa ala ni a'dhamul kabair. Hakuna dhambi kubwa zaidi baada ya shirk billahi jalla wa ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa habari kwa wale wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumuita Isa kwamba ni Mungu au ni mtoto wa Mungu. Allah anaelezea habari kwamba takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna, yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watakhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Mbingu zimekurubia kupasuka na ardhi kupasuka na majabali kuwa unga unga, imekurubia pindi mwanadamu anapomshirikisha Allah subhanahu, udai kwamba Allah ana mtoto. Dhambi kubwa sana. Kwa hivyo dhambi la kwanza akatanguliza ni al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nini shirk? Shirk maanahu sarfu shay'in min khasa'isi llahi, ni kupeleka jambo lolote ambalo lila Mwenyezi Mungu peke yake atakiwa afanywe yeye, ila ghairi llahi azza wa jalla, kumfanyia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo atakiwa afanyie Allah akafanywa mwingine, hiyo ni shirki. Na tulisema shirki mtu akifa nayo hasemehewi. Mtu akifa akiwa ni mushrik, la yughfar lahu yawm alqiyama, hasamehewi kabisa. Kwa hivyo ni mapema akiwa hai atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na arudi, aachane na masala ya shirki. Shirki kuna na uchawi, sihri vile vile ni katika shirki. Uchawi vile vile ni shirki. Kwa hivyo mtu anayefanya uchawi ni mushrik, lazima atubie kabla hajafa. Akifa ajue hana tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada yake asema wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Dhambi la pili baada ya nini? Baada ya nini? Husni. Uququl walidaini ni dhambi la pili baada ya nini? Naam, baada ya ashirku billah.
Na angalia mpangilio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyapangilia haya madhambi. Kwanza ametaja al-ishraku billah, yani hii ni haki ya Mwenyezi Mungu, amepelekewa haki mwingine. Baada ya chini yake tu likatajwa uququl walidain, kuwaasi wazazi wawili. Hapa tunaona nini? Tunaona hatari ya mtu kumwasi mzazi, ni dhambi la hatari sana. Na maal asafi shadid, katika asri zetu tunazoishi, kathurat fihi madhahiru aluquq, kumekithiri sampuli na namna ya watu watoto kuwaasi wazazi wao. Miaka 10 iliyopita kwa mfano, katika mji wetu, tuzungumza kwa sababu tuko ndani ya mji wetu, tuzungumze yetu, tuache ya mambo ya nje. Miaka 10 iliyopita alaka ya mtoto na mzazi ni tofauti na sasa. Ukirudi tena nyuma miaka 20 ni tofauti zaidi. Ukirudi tena nyuma 30 utakuta zaidi. Utarudi kwamba utakuta kwamba tutokako nyuma kulikuwa na birrul walidaini ya hali ya juu sana, mpaka mtu yuaoa ameshapata watoto, amepata wajukuu, lakini maadamu babake yuko na mamake yuko, bado mbele yake yeye ahesabika ni mwana, na hapitishi amri yoyote ila kwa amri ya babake na mamake. Na mzazi akimkataza sam'an wa ta'a, na mzazi aweza kumkaripia, aweza kumkata kibao na yeye. Lakini tuangalie sasa, twateremka hivi, tadahwur, twateremka sisi min haythu al-akhlaq, maadili yanaporomoka katika jamii zetu na ni kila mahali. Na nimepiga mfano mmoja tu wa masala ya alaka ya mtoto na mzazi, wa illa zungumza katika nyanja zote za akhlaqi na maadili, utakuta jamii za Kiislamu zinaporomoka, zinakwenda chini. Zamani ulikuwa yani, tukizungumza yani kwa kukumbuka kwangu mimi, yani, mimi si mtu mzima yani, miaka 43 42, lakini ni tofauti na sasa. Zamani tulikuwa mtu hawezi kupita kijana kwenye baraza watu wakiwa watu wazima wamekaa, au watu wazima utembea, kijana kupite namna hii. Waona wazee wale utembea, utageuza njia, huwezi kuwapita pale katikati. Sasa waonaje? Takupiga na kumbwa kuangushe tiati, na hasimami hata kukuangalia tena, ikiwa umepasuka utajipanga wewe mwenyewe. Ndivyo namna tulivyo. Kwa hivyo lazima tujue aina alkhalal, tusiishini tu hivi hivi, lazima annasa, tufanye bidii katika kusuluhisha jamii zetu. Kwa hivyo dhambi la pili ni uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, hasatan kwa kuwa pengine mtoto yuamsimamia mzazi kwa upande wa chakula, katika kumlipia mambo ya nyumba, imempelekea wengi kwa watu, kwa vijana kuona kwamba mimi sasa nimeshakuwa na power juu ya mamangu na babangu, madamu mimi ndiye namlisha, mimi ndiye namlisha. Mpaka utamkuta yule mama maskini amekuwa mnyonge ndani ya nyumba, hawezi hata kuzungumza kitu, amuogopa bwana mkubwa, mtoto wake aliyemzaa, aogopa mimi nikizungumza hapa, mimi mwanangu aweza kumkata hata kibao, kwa sababu una kitu hupeka nyumbani. Kwa hivyo Muislamu atakawe tahadhari sana. Hapa Mtume SAW sallam baada ya shirki ametaja ni uququl walidain. Katika masala ya taa, kwanza akataja tauhid, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Tauhid imekutanishwa na birrul walidain. Baada ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala imefuatilizwa na haki ya wazazi wawili. Shirk ambao ni dhambi kubwa likafuatanishwa na uququl walidain. Kama ambavyo tauhid ni a'dhamul birr, na birrul walidain ni a'dhamul birri ba'da tauhidillah. Kama anna ash-shirka a'dhamu adh-dhunub, kadhalika uququl walidain ni a'dhamu adh-dhunubi ba'da al-ishraki billahi subhanahu wa ta'ala. Anasema Abu Bakra baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaja madhambi mawili, al-ishraku billahi wa uququl walidain, anasema wa kana muttakian. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea hii hadithi ametegemea hivi sallallahu alaihi wasallam katika kigogo cha mtende, yuko ndani ya msikiti wake alayhi salatu wasallam, anaisimulia hii hadithi akiwa ametegemea. Kwa Kwa hiyo hapa tunaona faida, yafaa mtu kusomesha akiwa ametegemea. Yajuzu mtu kusomesha akiwa ametegemea, wala haitoitwa hii ni kibri. Bora isiwe malengo yake ni kutegemea kwa kiburi. Ametegemea pengine mgongo muuma, ama ndio yeye anaona comfortable yake ni ku. Kwa hivyo yajuzu litikaa ala shay'in wa anta tudarris. Asema wa kana muttakian, Mtume sallam aliposema haya madhambi mawili alikuwa ametegemea hivi. Fajalasa, akakaa sawa sawa, kana kwamba kuna habari kubwa zaidi zaja mbele, kwamba hizi habari ninazoelezea sasa hazihitaji mimi kulala, kwa sababu nikitegemea hivi watu watatukulia ni wepesi haya mambo, na ni mambo mazito. Fajalasa, akakaa sawa sawa. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur. Ala harfu tanbih, jueni na mufahamu. Qawlu zur na maneno ya uzushi. Qawlu zur ni maneno ya uzushi. Alqawlu zur wal kadhib, urongo. Qawlu zur ni maneno ya urongo, alkadhib. Ala wa qawlu zur, jueni ni katika madhambi makubwa. Qawlu zur ni maneno ya urongo, kusema urongo, kumsingizia mtu jambo hakufanya, kuelezea jambo ambalo halikutokea ukalipanga wewe. Ala wa shahadatu zur, kataja qawlu zur, pili akasema wa shahadatu zur. Shahadatu zur ni ushahidi wa urongo. Ya kwanza ni maneno ya urongo na la pili ni ushahidi wa urongo. Yani wewe uko tayari kwenda kutoa ushahidi hali ya kuwa wajua kwamba hili jambo halikutokea, jambo halikutokea hivi, lakini niko tayari mimi kwenda kusimama mbele ya mahakama kwamba mambo yamekuwa hivi ilhali haikuwa hivi. Wa anta ta'lam fi nafsika annaka kadhab, mtu anajua kwamba ni mrongo, lakini haidhuru kwa sababu nimemsimamia mtu fulani, nataka kumtetea mtu fulani, au nimepewa kitu fulani. Almuhim ni muokoe huyu dhalim kwa njia zozote, mimi niko tayari, lakini aonekane yeye hana makosa, na yule ambaye mwenye makosa akawa yeye ndiye hana makosa, ndiye mkosa, akakosa haki yake, ikawa ni sababu ya mtu kupokonywa mali yake, ikawa ni sababu ya mtu kumwagwa damu yake, ni sababu ya mtu kukosewa irdhi na heshima yake kwa sababu ya ushahidi wa urongo. Haya Mtume sallam ameelezea akiwa amesimama, amekaa hivi sawa sawa, kuonyesha hatari wa hili jambo. Hili jambo ni hatari sana, kwa sababu maneno, mtu kusema urongo na kutoa ushahidi wa urongo, unaweza kuhalalisha dima, unaweza kuhalalisha damu ya mtu. Bwana huyu amemuua huyu, shahidi yako nani? Ni mimi shahidi, nimemwona amemuua. Ah, amemuua wallahi, na mayamini ya urongo ameua. Akaenda akauliwa yule maskini bari, baraata dhibi min dami Yusuf, akawa ni mwenye kumwagwa damu. Au mtu akawa ni sababu ya kukosa mali yake kwa sababu ya ushahidi wa urongo, au mtu akakosewa heshima, irdh. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua sisi wasia aliyohusia mwisho katika hijjatul wadaa, masala ya damu, masala ya irdhi, masala ya heshima, masala ya mali. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum hurmati yawmikum hadha ila akhiri alhadith. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala wa qawlu zur, jueni vile vile ni katika madhambi makubwa maneno ya urongo. Ala wa shahadatu zur, na ushahidi wa urongo. Anasema sahaba, fama zala yukarriruha, Mtume akawa yukariri haya maneno, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Yani akawa yukariri haya maneno, rudia akirudia. Kwa nini arudie? Kuonyesha uhatari wa ya mambo haya, mambo mawili, urongo na ushahidi wa urongo. Anasema sahaba, hatta qulna laitahu sakat, mpaka tukasema twatamani mtume anyamaze.
Twatamani mtume anyamaze kwa kuwa kukariri kariri ya maneno. Niulize swali, kwa nini Abu Bakar anasema masahaba walitamani anyamaze? Kwa nini masahaba walitamani mtume anyamaze? Ni kwamba walikuwa wakisikia wasiwasi kwenye masikio yao? Kwa nini? Na mtu kweli huweza kusikia maneno ya mtume swalla salam anazungumza atamani anyamaze? Mal hikma? Kwa nini? Naam. Naam. Madha? Dhambi lifuatalo. Wataka anasema walikuwa wanatarajia kuna dhambi lingine mtume atalitaja pengine. Mashaallah, umejaribu. Barakallahu fik. Naam. Naam. Mashaallah. Wewe mpaka upate zawadi. Kwa sababu hii ni mojawapo katika sababu waliotaja ahlul ilm. Masahaba walifanya khauf, khafu ala anfusihim alla yanzila bihim adhab. Walifanya khaufu kwamba mtume kukariri kariri, ya Rabbi, kuna adhabu pengine yaja. Walifanya khaufu. Hii ni mojawapo wa sababu. Sababu ya pili ni shafaqatan ala an-nabii alayhi salatu wassalam, walikimwonea huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kule kunena kunena saa yote zile pumzi, wakamwonea huruma Mtume alayhi salatu wassalam. Hizi ni sababu mbili ahlul ilmi wanazitaja. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ijtanibu sab'a almubiqat. Katika hadithi ya Abi Bakra Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ala unabbiukum bi akbaril kabair? Qalu bala ya Rasul Allah. Qala al-ishraku billah wa uququl walidain wa kana muttaki'an fajalasa faqala ala wa qawlu zur ala wa shahadatu zur. Ametaja mambo mangapi hapa? Ametaja madhambi mangapi hapa? Manne. La kwanza al-ishraku billah, uququl walidain, qawlu zur, shahadatu zur. Ametaja manne. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadithi ya Abi Huraira al-muttafaq alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, kwa sababu mwenye kusifika nayo madhambi haya mwisho wake huangamia. Kwanza ashirku billah, waona limetangulizwa shirku billah. La pili akataja ni asihru, uchawi. Uchawi ni katika madhambi yenye kuangamiza, na mwenye kuingia kwenye mambo haya mawili au haya yote, ashirk billah na sihr, mambo ya uchawi, basi ikiwa rehma ya Allah haikumdiriki akafikiwa kutubia, hufa kifo kibaya sana, hufa kifo kibaya sana, hufa kifo kibaya sana. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo la kwanza ni ashirku billah, pili ni sihr, tatu ni qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuua roho ambayo Allah ameiharamisha kuuliwa, yani nafsi ambayo ni maasuma, haikufanya dhambi, wewe ukamuue mtu tu baghtata hivi. Kuna nafsi, asli ya nafsi imeumbwa iishi, mtu kwenda kutoa roho namna hii. Leo utakuta baadhi ya miji ya Kiislamu vile vile watu wanavouana ni mambo ya kushangaza. Mimi wallahi huwa mara nyingine najiuliza, yani huwaje Muislamu shekhe ukawa na roho ya kwenda kumtoa mtu roho shekhe? Sijui, lakini kwenye akili yangu mimi la yatasawar hadha, yani Muislamu amuue Muislamu, sijui huu mtu mpaka kwenda kufika hadi ya kwenda kutoa roho amefika daraja gani ya uovu huyu mtu? Yani hiyo ni daraja ya hali ya juu sana. Yani uiwe nafsi namna hii tu, na wewe na mate ya kuteremka na maji hunywa habari.
Kwa hivyo qatlu nafsi, kuua nafsi, roho ambayo Allah ameharamisha kuuliwa ila kwa haki. Kwa haki yani iwe imetokea sababu ya kisheria wenyewe kuuliwa. Kama mtu mzinifu ambaye ameoa atauliwa, au mtu ameua na yeye atauliwa. Na tulizungumza Ramadhani mwaka jana kwamba masala ya kusimamisha hadi kwa watu, mtu ameua, si watu washika, jamani mshikeni mkono mwekeni hapa kwenye kigogo, kwenye kigogo. Masala ya hadi ni kazi ya kiongozi, Amirul Mu'minin ndiye mwenye kusimamisha hadi. Mwizi ameiba, kiongozi ndiye mwenye kukata, si sisi. Si faudha watu fujo, jamaa mshikeni ameiba, weke mkono wake, kata panga pa. Hayafanywi mambo namna hiyo. Kiongozi ndiye mwenye kusimamisha hudud, hii ni wadhifa wake. Wa aklu riba, dhambi la ngapi hilo? La nne, kula riba. Matatizo yaliyoko leo katika jamii zetu, riba. Yaani mtu ameona hawezi kutajirika mpaka ale riba. Bwana shekhe, ikiwa wewe unataka kula cha halali mno bwana, na hicho cha haramu pia utakikosa bwana, kula pata pata bwana. Kwa hiyo watu hujitajirisha kwa riba. Riba, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Riba hata ukapata mali lakini haina baraka. Lakini bwana mimi nimejenga majumba bwana, mimi nina majumba 10 nimejenga kwa mali ya riba. Utasemaje hayana baraka? Baraka si material, yani usiwe ni materialistic kwamba ni rasilimali wapima kipimo cha baraka ni kuwa na mali mingi. La, kuwa na baraka ni kwamba unaweza ukawa na mali mingi lakini ukawa huna baraka. Kwanza Allah akakupa maradhi. Pili, kile yale mali unawapeleka nyumbani wale watoto wako wote wale ni watoto waovu hali ya mwisho, yote ni athari ya ile riba uliyoipeleka kule. Kisha kuna na yale utakayokusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Hivyo ndivyo atakavyofufuliwa yule mwenye riba. Mwenye kula riba atafufuliwa kitumbo kimejaa namna hii, kitaka kupasuka, na akitoka kwenye kaburi lake ametoka kama mtu aliyepagawa, aliyeshikwa na jini, kama punda nakwambia, sara, kifafa. Hivyo ndivyo atakavyotoka kwenye kaburi mwenye kula riba, kwa sababu Allah anasema fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Mwenye kula riba ajue umetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wa aklu mali liyatim, na kula mali ya yatima. Mali ya yatima yatakiwa yatunzwe na ya mwenye kusimamia ayafanyie bidii ya bariki kwa maslaha ya yule yatima. Si kwamba mtu amepata nafasi kwa kuwa yeye anamsimamia yatima ndio nafasi ya yeye apate kupapua. Ajue akila mali ya yatima amekula moto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, naam, asema nini mwenye kula mali ya yatima? Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye alikuwa ni yatima, ilikuwa hataki mchezo wa yatima anyanyaswe. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ya yatima ameweka makemeo makali, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Na si lazima mali ya yatima ule kwa mdomo utie tumboni. Kutumia mali ya yatima sampuli yoyote inaitwa ni aklu mali yatim. Ukichukua mali ya yatima ukajengea nyumba yako tayari umekula. Kwa hivyo umetia moto ndani ya tumbo. Watawalli yawm az-zahf, dhambi la ngapi hili? Sita. Atawalli yawm az-zahfi ni mtu kukimbia kwenye uwanja wa vita. Waislamu hupigana na makafiri kwenye jihad, kwenye uwanja, Muislamu akakimbia, jamaa tumelemewa, hata tule kona, akakimbia akawaacha wenzani wao kule, umalizwa. Kwa hivyo mtu akishakuingia kwenye uwanja hafai tena kutoka mpaka Hatta tadha alharbu auzaraha, mpaka vita vijulikane na tija yake, mupate au mupatwe. Lakini kwamba nini umezidiwa, umekula kona, haifai, dhambi kubwa sana hili. Mtume swalla salam anasema la tatamannu liqaa aladuwi, musitamani kupambana na adui, walakin idha laqitum fathbutu, mukikutana na adui kwenye vita simama, kuna masala ya kukimbia, kwa sababu ukikimbia umewasaliti wale wenzako na itakuwa ni sababu wewe ya kudidimiza Uislamu. Kwa hivyo pambana, ukifa ufe shahidi au upate nasr na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali zote mbili amewaandalia malipo makubwa. Kisha la mwisho akasema wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, na mtu kuwasingizia wanawake wasafi, wanawake ambao hawana tabia ya matendo machafu, ukaenda ukamsingizia amefanya tendo chafu. Muumini ambaye mwanamke amejihifadhi na heshima yake, wewe ukaenda ukamsingizia kwamba huyu bwana ni mzinifu. Na hapa ametajwa almuhsanat, wanawake. Hata mwanamume ukimsingizia, mwanamume ajulikana ni mtu na heshima yake na dini yake, amejihifadhi, wewe ukamsingizia ni mzinifu, tayari umemfanyia qadhf. Kadhalika ni katika kabair. Ametajwa muhsanat kwa sababu wanawake wao ndio aibu zaidi kwao zina. Mwanamke ni aibu zaidi kwake kufanya zina. Kwa hivyo katika mlango huu Al-Musannif rahimahullah ta'ala ameweka mlango babu akbaril kabair, kutuonyesha kwamba madhambi makubwa hayako daraja moja. Kuna kabair, kuna na akbarul kabair. Tumetaja mangapi katika akbarul kabair? Katika hadithi ya kwanza ya Abi Bakra, alishraku billah, uququl walidain, qawlu zur, shahadatu zur. Aya, katika hadithi ya Abi Huraira tumetaja saba, Ashirku billah, as-sihr, qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq, aklu riba, aklu mali al-yatim, التولي يوم الزحف، قذف المحصنات المؤمنات الغافلات. إلى هنا نكتفي، والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Sasa ni maswali Kama tulivyosema jana hatukupata kutoa maswali. Sasa tutamkaribisha al-akh aje aulize maswali ambayo ameandalia. Tafadhali.